Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameonyesha wasiwasi wao kuhusu kutekelezwa kwa sera ya Tanzania ya viwanda, kwani serikali haijaonyesha nia ya dhati ya kuinua kilimo nchini. Wakichangia bajeti ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, mbunge wa Malindi Ali Saleh amesema Tanzania inahitaji fikra mpya, wakati mbunge wa viti maalum Mariam Ditopile Mzuzuri akililia kilimo cha umwagiliaji.
Nchi hii inahitaji mabadiliko ya fikra kwa sababu hapa tulipo tumegota. Kama kilimo tunakipa asilimia chinjo kila mwaka, kama kilimo kinapata asilimia 3 tu katika maendeleo, wakati huo tunasema kwamba tunataka maendeleo ya kilimo na maendeleo ya kilimo haya tunataka yaungane na viwanda. Nafikiri tunahitaji fikra mpya, hapa tulipo tumegota.
Tuwekeze jamani, leo hii haiwezekani. Nchi ya Egypt ina River Nile peke yake. River Nile, source ya River Nile ni Lake Victoria, lakini kale ka Nile kanatokana na Victoria, wanakatumia, wanafanikiwa vibaya mno. Sisi wenye ziwa Victoria, sisi wenye Ruvu na mamito kibao tuongee, kwa nini tunashindwa kutumia hizi fursa?
Pamoja na hayo, wakizungumza nje ya ukumbi wa Bunge, mbunge wa Mbozi Pasco Haonga na mbunge wa Ukonga Mwita Waitara wanaeleza.
Leo hii nchi yetu tunasema kwamba tunataka tuende kwenye nchi ya viwanda, nchi ya uchumi wa kati, huku tumeweka bajeti ndogo ya kilimo. Sasa madhara yake ni kwamba hatuwezi kufikia adhima hiyo ya nchi ya viwanda, kwa sababu unapozungumza leo kwa mfano kiwanda cha nguo unategemea pamba. Sasa leo kwenye pamba huko, kama hujawezesha wakulima wa pamba vizuri, walime pamba yao vizuri, tupate raw material ya kutosha, maana yake hatuwezi kuwa na kiwanda cha pamba.
Serikali inapaswa ifanye kazi, isifanye kazi kwa mazoea, ifanye kazi kulingana na uwezo wetu. Yaani tujiulize sisi kama Watanzania, kwa mfano Wizara ya Kilimo, ni kitu gani hasa tuanze nacho na kingine kije baadaye. Hilo ni somo ambalo sisi kama Watanzania hatujalifanya bado kazi.